Sana na wanada Young Africa wananchi, kwa maana ya furaha imerejea, furaha imerejea tena kwa wananchi, na sisi tukasema si haba tukija kwa wananchi wenyewe mpaka Mbagala pande za Kwambiku, tukizungumza na wananchi wenyewe hapa, wazee wa mipango katika tawi hili la Kwambiku la wanayanga likiongozwa na ndugu yetu hapa mzee wa Kilinge. Mzee wa Kilinge, habari yako bwana?
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah rabbil alamin.
Tunagusa, tunaachia, Umelionaje jana pira?
Twende kwao. Lile pile linaitwa gusa achia twende kwao, boost to start ndo ile. Ile ndo boost to start ambayo ya Mjerumani mashine. Kwanza Dube huyo anapiga kitabasamu, Dube huyo yani hatari.
Lakini baada ya maombi ndo Dube kaonekana akifanya maajabu. Kwa hiyo maombi ndio yamesaidia.
Yani maombi yako design nyingi ujue. Unapozungumza maombi yako design nyingi. Kuna maombi asili, kuna maombi ambayo ya public, kuna maombi kila aina maombi. Kuna maombi ambayo mtu anachukua kitabu chake analia na Mungu wake, kuna maombi yani inawezekana yani kila kitu. Kuna mwingine anaenda kulilia mizimu yake tu, kuna mwingine anaenda ndo kama vile unampakaza maji ya upako, umeelewa vizuri. Kuna mwingine anaenda msikitini analia, anaswali, baada ya kuswali anamlilia Mungu. Kwa maana maombi design nyingi, kwa maana yameitika baada ya muda mrefu, mapambano ya muda mrefu niliokuwa nahamasisha mimi nasema Dube kalogwa.
Lakini
Kuna watu sasa hivi wanaamini kwamba Dube kweli alilogwa.
Dube kweli alirogwa, na kitu kizuri kilichofanyika ni maombi, baada ya kufanywa maombi. Lakini kuna watu wamesema au wanasema kuwa alichofanyiwa Ateba ndicho alichofanyiwa Dube, na mambo yamekwenda vizuri kabisa. Tumeona hat-trick siku ya jana. Mtu huyo huyo mmoja aliyemwombea Ateba, aliyomshika kichwa, ndio huyo alimwombea Dube. Hii ni kwa nini labda?
Kwanza naweza kasema kama Mwenyezi Mungu kaja kufunguka yule kaja kufunguka ambao mechi na TP Mazembe. Kama mara ya mwisho mimi mlikuja kunioja hapa nilisema Dube akirudi Tanzania kwenye ligi anakuja kufunga. Nilisema hiyo. Tafuteni ile clip yenu mlinioje nyinyi wenyewe. Unaona bana, na kweli kaanza kufunga wapi toka kule. Na alafu ukiniambia kwamba yule bwana nani mchungaji? Mchungaji?
Mchungaji, baba mchungaji.
Baba mchungaji kwenda kumshika nani Dube, umeelewa vizuri, na Ateba kaenda huko huko, umeelewa vizuri?
Yeah. Ateba alianza, Dube akafuata.
Unajua ndio maana kasemaje maombi yako design nyingi, na yeye tumpe kongele zake vile vile yule baba mchungaji, unaelewa vizuri? Kwa sababu na yeye naye anamuomba Mwenyezi Mungu, naye ana makalama yake vile vile. Lakini kwamba uanzilishi wana nani? Waanzilishi sisi wana Yanga. Waanzilishi wana nani? Waanzilishi mzee wa Kilinge nilipaza sauti yangu kusema timu hii hata kama ndiyo fitness, unasema fitness, lakini hii timu imelogwa, hii timu Dube kalogwa. Nilisema hilo neno Dube kalogwa, watafute klipu zangu. Nilisema Dube kalogwa haiwezekani.
Ulizungumza Dube karogwa na kila mtu kaona, lakini watu wanasema sasa hivi bora tusimsikilize Magoma wala mzee wa Kilinge kwa sababu mchungaji amefanya kufanya na jambo limeonekana. Asionekana kaonekana kupitia mchungaji na sio kupitia mzee Magoma wala mzee wa Kilinge.
Magoma mwandazimu kama ndizi mwingine tu. Mimi siwezi kuhesabia. Kwanza ukinitajia jina la Magoma, mimi nahesabu kama jina ambalo la Kambale. Kambale anaingia, yani Kambale sio samaki kwanza. Anaingia chini ya ardhi, mvua ikinyesha ndo anaonekana. Mvua kama hakuna onekana. Ndio sasa na Magoma. Timu ikifanya vibaya, ajifanya anakuja kuongea. Timu ikifanya vizuri, ajifanya yeye hayupo. Umeelewa vizuri? Maana yake timu ikifanya vibaya anajiona yeye ndo yeye kwamba ndo kafanya vile vibaya, timu ikifanya vibaya. Huyo simzungumzie. Na alafu mtu anaposema kwamba mimi mtu asinisikilize au asinifuatilie, mimi wapo watu wananifuatilia. Na vitu ambavyo ninavyovitoa mimi hawezi kutoa mtu yoyote, awe nani wala nani, kwa sababu neno la kulogwa nimelisema mimi. Neno la kulogwa nimelisema mimi, sio mchungaji, sio nani. Ina maana kama mimi nimeyafanya ya kwangu, kama mimi nilimfuata Dube Victown, nilimfuata Dube Victown na au nikamopoa nilivyojua, na yeye akaenda kumaliziwa pale, kwa sababu yeye alifungwa sana.
Kumbe waanzilishi ni nyinyi.
Waanzilishi sisi, mimi hapa mzee wa Kilinge ndo mwanzilishi wa kwanza kusema Dube. Tafutieni klipu yoyote, mtu yoyote, kama kuna mtu alisema Dube kalogwa, kama sio mimi wa kwanza. Umeelewa vizuri? Ina maana wazee wa Kilinge waliona lile jambo, ila maana yake kutafuta njia gani tutatatua hili jambo. Unajua wazee wa kwangu mimi Kilinge wanafungua kwa njia nyingi na kwa njia mbalimbali. Unaona bana? Hawafungui kwa yule unavyofikiria wewe mpaka achukuliwe na kamera, achukuliwe na nani. Yaani mimi wewe hata nikukufikisha ofisini kwa wazee wa Kilinge, wewe huwezi kuchukua na video. Umeelewa vizuri? Maana yake mpaka ruhusa yeye mwenyewe, ruhusa mwenyewe mzee wa Kilinge ndo atoe ruhusa wewe uchukue video. Kwa sababu kama kamera ukiweka hivi ya simu inapasuka pale pale na waka moto. Mpaka na ruhusa.
Kwa wazee wa Kilinge
Umeelewa vizuri? Kwanza Kilinge, maana yake kama yule baba mchungaji yeye kaomba na yeye ana kongole yake, na sisi wenyewe tuliopambana tunajua kongole yetu, kwa sababu Dube alifungwa vibaya. Mimi nilisema alipofungwa Dube ameenda kufunga jina lake, walichukua na jezi yake na soksi sijui nini, wakapeleka chini ya ardhi ya maji, bahari kubwa. Umeelewa vizuri? Ilienda boti huko.
kabisa. Do.
Umeelewa vizuri eh? Na wengine walienda Tanga huko. Umeelewa vizuri eh? Wengine walienda Pemba. Umeelewa vizuri eh? Wengine walienda huko wakaenda kutosa tena jina lake tena Nungwi. Umeelewa vizuri?
Dube alikuwa anaanguka anguka.
Dube huyo baba anaanguka tu. Unaelewa vizuri?
Lakini jana kaondoka na mpira.
Lakini jana kaondoka na mpira, ndio mtu wa kwanza kuondoka na mpira bila goli ya penalty, bila goli ya kupewa na bila goli la offside. Yaani ndio mtu wa kwanza katika Tanzania hii ligi hii ilivyoanza msimu huu, ndio wa kwanza kupiga hat-trick. Niletee wewe forward yako hapa asio na goli ya penalty. Niletee wewe mchezaji wako asio na goli ya penalty. Maforward yote aniletee mtu hapa nampa 500,000. Aniletee mtu forward wake asio na goli ya penalty, kiungo wake ambayo anaongoza kwa magoli asio na goli ya penalty. Na magoli ya penalti hayana maana. Ukikutana baba ufungaji bora, magoli ya penalti unapangua.
Sawa. Sawa, lakini sawa, magoli ya penalti umesema hayana maana. Lakini pamoja na hivyo inasemekana kuwa mmepata ushindi siku ya jana, mmepata pointi 3, lakini ushindi uliopatikana ni ushindi wa tundu la sindano kwa maana ya chupu chupu. Unahisi kwa nini magoli mawili yalipatikana kwa upande wa Mashujaa?
Kwanza neno chupuchupu hili liondoe ndugu mwandishi. Sisi hatujapata ushindi chupuchupu kwa sababu wewe dakika ya kwanza, dakika kadhaa tu Dube kaweka. Dakika tena iliyofuata tena 20 sijui ngapi Dube kaweka. Hakuna chupuchupu. Umeelewa vizuri eh?
Kwa maana ilitaka kurudi, yani ilibaki kidogo ya rudi.
Neno wale binadamu na wale watu wamejipanga.
3-2 si mchezo.
Umeelewa vizuri eh? Wale binadamu na wale watu wamejipanga, na afu wale vile vile nyuma yao kulikuwepo na Azam, kulikuwepo na Simba. Umeelewa vizuri? Simba wametoa milioni 30 kwa wale watoto wakipata sare. Azam wametoa milioni 25 kwa wale watoto wakipata sare. Sijui unaelewa vizuri. Simba wamewapa waganga wale watatu, waganga wao wanaotegemea Simba. Wamewapa wale. Umeelewa vizuri? Azam na yeye katoa mganga. Umeelewa vizuri?
Milioni 55 na waganga juu.
Kawapa wale milioni 55 na waganga juu. Sijui unaelewa vizuri. Anayesema kwamba ilikuwa chupu chupu, si tumepambana kwa sababu watu kuna vitu nyuma ya panzia, yani watu hawawezi kuvijua. Unajua huu ushindi unapatikana, kuna watu hawajui ushindi huu, watu wanapambania vipi, damu inamwagikaje. Umeelewa vizuri? Yaani kuna watu wamekaa tu kazi yao ni kushangilia, ndio. Unajua kwenye kitu chochote mnachokiendea, hata Yanga ile imejengwa na watu wachache, furaha tunafurahi sisi. Hata hii ushindi tutapigika watu wachache, furaha kwa watu wengi. Sasa hawa wanasema chupu chupu itakuwa madunduka, sio Yanga Afrika. Kwa sababu Yanga Afrika mpira mwingi tumepiga na timu tumeiona na timu inainuka. Aziz Ki nitafutie wewe mechi ya mwisho kumuona Aziz Ki anapiga mashuti golini. Hakuna, ndo hii hapa hii karudi. Umeelewa vizuri eh? Aziz Ki yule karudi.
Kwa hiyo kumbe sio Prince Dube peke yake, wachezaji wote tayari sasa hivi wamesharudi kwenye.
Unamwona? Yaani wachezaji wote.
Mimi naitwa Heri Mpinga Shari, ni Nyavuni TV for more update.